Nam, shukran Quinto Wafula kwa taarifa hiyo. Katibu katika Wizara ya Masuala ya Ndani Raymond Omollo anamtaka aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua kuwasilisha ushahidi wa madai kwamba serikali inalenga wakazi wa Mlima Kenya kwa pombe haramu. Omollo akisema matamshi ya Gachagua ni ya kiholela kwa kudai kwamba Rais William Ruto ameagiza usambazaji wa pombe haramu katika eneo la Mlima Kenya. Mwige William na uketo wa taarifa hii.
Vijana wamekuja.
Serikali inamtaka aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua kuwasilisha ushahidi kuhusiana na madai yake kwamba Rais William Ruto ameagiza usambazaji wa pombe haramu eneo la Mlima Kenya. Katibu katika Wizara ya Masuala ya Ndani Raymond Omollo anamtaka Gachagua kutoa ushahidi kwa asasi za uchunguzi kwamba serikali inalenga wakazi wa Mlima Kenya kwa usambazaji wa pombe haramu. Madai ya Gachagua yakijiri baada ya vifo vya watu watatu kule Lanet, Bahati, kaunti ya Nakuru, ambao wanadaiwa kunywa pombe haramu, ambapo polisi wameanzisha uchunguzi kukiwa na hofu huenda watu zaidi wakaathirika. Omollo amekashifu matamshi ya Gachagua akisema kwamba yamechochewa kisiasa na ni ya kipuuzi na yenye nia mbaya.
Ile pombe yote mbaya ya kuua watu, rais aliagiza iletwe hapa kwa mlima, ndio imalize vijana wetu. Machifu wameambiwa muachane na hiyo pombe, wacha hii watu wakunywe wakufe. Polisi wameambiwa muachane naye, wacha hii watu wakunywe wakufe, ati ndio idadi yetu ya wapiga kura ipungue.
Kabla ya kubanduliwa kwa Gachagua serikalini, Gachagua aliongoza vita dhidi ya pombe haramu. Katika kipindi hicho, serikali ilichunguza watengenezaji wa pombe ambapo wawili tu ndio waliopatikana kuwa wamezingatia viwango vilivyohitajika.
I've repeatedly given the example of African Distillers factory in Thika, owned by Humphrey Kariuki. That factory was paying about 50 million Kenya shillings in terms of tax every month. They sent DCI there, policemen, shut it down.
Omollo amemwalika Gachagua kutoa malalamiko rasmi na kuwasilisha ushahidi, akitoa changamoto kuwa iwapo Gachagua nia yake ni kuokoa maisha ya Wakenya kutokana na madhara ya pombe haramu. Mwige William, Runinga ya TV47.